And as we still talk about celebrating a life well lived, we have to talk about an artist who Baba really, really, really loved. And he flew all the way so that we could share this special moment together. He is the king of Bongo Flava. Tukiongelea Kings Music record label, tuongelee Crown Media, kuna vitu vingi anavifanya and over the years ame make quite an impact. But pia anajulikana sana kwa kutupenda sisi sana kama Wakenya. Nikikumbuka the last time alikuwepo nchini Kenya, ndo uoneshe jinsi ulivyo na mapenzi sana kwetu, mpaka ikafikia kwenye hatua ambayo umekuja kwenye special tribute tukiwa tunapitia wakati mgumu kama hii. Tungependa kwanza kukushukuru kwa muda wako na kukushukuru kwa kuwepo hapa na sisi.
Asante. Asante sana.
Na leo tunamzungumzia kiongozi ambaye ameplay a very big role kwenye maisha ya watu wengi, na wewe pia ulipata nafasi ya kukutana naye, mimi sikupata nafasi.
Wengi.
Unaweza sema maybe kuna umuhimu upi kwa kuwa umechukua mpaka muda wako kuwa hapa?
Kwanza kabisa ningependa kuwapa pole Wakenya wote. Huu msiba umewagusa watu wengi sana, haswa haswa wa Afrika, kwa sababu baba alikuwa ni politician mkubwa sana, ni mwanaharakati, sisi tunaita mwanaharakati mwenye kutetea, mwenye uchungu na watu na falsafa zake zinavuka mipaka yani. Hata nchi zingine watu wanajifunza yani. Na amekuwa Mwafrika kati ya Waafrika bora waliokuwa wameipigania Afrika. Yeah, napozungumzia hivyo kunamaanisha kwamba baba alikuwa ni mzazi, ndio maana ameitwa baba. Mzazi maana yake ni yule ambaye anawajali watoto wake, sio wa kwake, pia wa wenzake. Mzazi, mlezi, kiongozi, alikuwa na sifa hizo. Kwa hivyo ameondoka na ameumiza watu wengi, na mimi nikiwa kama Mtanzania, familia yangu pia iko Kenya, lakini mimi nikiwa kama Mtanzania pia vuguvugu na maumivu pia yamesikika mpaka Tanzania. Tunaomboleza kwa pamoja, tumeumia yani, lakini kazi ya Mungu huwa haina makosa. Tunampenda na ametufanyia mengi, ametuinspire sana, tumemfollow katika mambo yake. Kuna watu wamekuwa inspired by baba kupitia siasa na nini, mambo mengi sana amefanya, lakini he lived, ameishi vizuri na amemaliza mwendo wake, basi Mwenyezi Mungu amemchukua.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao unatumia platform yako over the years.
Hicho ndio cha kusema.
Your career imekuwa more than 20 years sasa hivi, na congratulations pia kwenye celebration yako ya miaka 20 kwenye industry.
Thank you so much.
Lakini kitu ambacho kina stand out kwako, una utu sana, sio nyimbo tu uliotoa pekee, lakini una utu sana. Na una mapenzi mengi kwa watu na unatumia platform yako ku represent not only Tanzania lakini East Africa kwa ujumla.
East Africa.
Ni vipi unaweza washauri wasanii wengine pia kutumia platform zao, sio kujijenga tu peke yake kama ulivyofanya wewe, umesaidia wengine, lakini umezungumzia issues kubwa ambazo zina affect vitu vingi ambavyo vinafanyika.
Binafsi yani mimi huwa na I just go with the flow, yani nakwenda tu kwa sababu kwanza nimekaribishwa vizuri sana hapa Kenya. Nikifika tunaambiwa bwana, karibu nyumbani. Sio nyumbani kwa sababu nilioa Kenya, hapana, lakini mapenzi nayopata Kenya it's almost the same nayopata Tanzania. Kwa hivyo najisikia tu niko nyumbani na maumivu yenu ni ya kwangu pia, umeona. Kwa hivyo sio tu Kenya peke yake, ulivyozungumzia jinsi gani nime sustain kukaa katika game kwa miaka 20, ni ninapoona kwamba mziki wangu unasapotiwa sehemu fulani, of course I show love, kwa sababu watu wanapokupenda na wewe unawapenda back. Yeah, this is how we're supposed to live, kwa sababu tumeagizwa upendo, umeona. Kwa hiyo ukiona watu mimi nawapenda watu na wao kunipenda, sio kitu cha kushangaa.
Kabisa.
Yeah.
Ukapata nafasi ya kudedicate nyimbo yoyote kwenye catalog yako, na catalog kubwa sana ambayo unahisi ama labda nyimbo ambayo baba alikuwa anaipenda sana ama ambayo maybe unaweza ukadedicate kwake, ingekuwa nyimbo gani?
Alikuwa anapenda sana Mac Muga. Nilipata moments Nyingi, sio nyingi sana, lakini at least inaweza ikawa zimezidi zaidi ya tatu nne hivi ya kukutana naye. Muda mwingine alikuwa na point kabisa, mwiteni Ali nizungumze naye.
Alikupenda sana.
Wakati anatembea kipindi imenikuta niko naye Coast kule, lakini vile vile hapa Nairobi ishatokea hizo moments. Alikuwa anapenda nyimbo ya Mac Muga sana, lakini unamjua tena mzazi alivyo, akikaa na wewe lazima akufeed kitu, yani lazima akupe kitu cha kujenga.
Sana. Kitu gani hicho ambacho unakikumbuka maybe?
Amesema vingi, amesema vingi sana, na alinisifu katika hii nyimbo ya Mac Muga kwa sababu unajua ukiwa mwanaharakati, mwanasiasa of course, na ukiwa mzazi lazima uencourage watoto, vijana wako kwamba ukiwa na nguvu wekeza, umeelewa? Wekeza, ukiwa na uwezo wekeza, itafikia wakati nguvu imeisha and then ukafaidika na ulichowekeza.
Kweli.
So ile nyimbo ya Mac Muga aliipenda sana kwa sababu ina message kubwa sana.
Sana.
Ndio maana ikawa favorite yake.
Na this weekend utakuwa una celebrate maisha yake kwa aina tofauti, na tunakushukuru pia zaidi kwa kufit in kwenye kila kitu ambacho Wakenya wanakifanya.
Yeah.
Kama ulivyosema, huko ni nyumbani kabisa kabisa over the years.
Yeah.
Tell me about what is going to be happening weekend hii na watu watakuja vipi?
You see, we planned kwamba nitakuwa Cavalli pale Westland kwa sababu ya anniversary ya Bongo Flava, lakini binadamu tunapanga ya kwetu na Mungu naye anapanga yake.
Kweli.
Imekuwa bahati mbaya baba ameondoka kwa kipindi hichi ambacho mimi nilitakiwa nije, lakini pia sio mbaya nikicelebrate hiyo siku yake, tukaweza kupata moment of silence pale kwa kuomboleza pamoja, kwa sababu at the end of the day hatuwezi kuamua, hatuwezi kufanya chochote kwa sababu Mungu akipanga amepanga.
True.
Lakini hiyo siku ya Jumapili Cavalli nitakuwepo pale kwa atakayevutiwa, tungependa tukutane kwa pamoja tu celebrate siku hiyo na kumdedicate baba. Yeah.
Nimeambiwa kuna dress code pia, watu waje wakiwa wamevalia nyeusi siku hiyo.
Yeah, hiyo itakuwa ni moja kwa moja kwamba unamaanisha kwamba leo tuna mwenzi baba. Yeah.
So wakaribie wote kabisa, lakini pia leo tumeachia project mpya na natumai ni mojawapo ya nyimbo ambazo tutaziimba pale Cavalli kwenye Old School Bongo Concert.
Yes, Yeah.
So naomba tujuze pia kuhusiana na project yetu.
Kuna project ambayo nimeitoa imetoka usiku wa jana, which is leo. Hiyo nyimbo si unajua mimi ni storyteller mzuri sana katika muziki. Nikitoaga nyimbo za story mara nyingi zinafanya vizuri sana Kenya. Kwa hiyo pia imekuwa wakati mzuri kuintroduce nyimbo yangu mpya ambayo nimeitoa ina story inaitwa Sela.
Ah, Sela hivi unamzungumzia nani?
Story behind. Story behind Sela sio Sela as in Sela mwanamke, hapana. Sela ni msela.
Ndo huo msela ni nani?
Huyo msela ndio alikuwa akisoma na msichana ambaye tayari nimeweza kumlipia pesa ya masomo.
Ah.
Yeah, nimemlipia pesa ya masomo, ameniambia bwana nataka kwenda kusoma, nikamlipia pesa ya masomo, nikampa na pesa pocket money, akasafiri. Alikosafiri huko alikokuwa akisoma, si unajua tena kuna situations zinatokea huko mashuleni. Either inaweza ikawa prepo au sehemu gani. Umeona bwana. Lakini kila nikiwasiliana naye anapokea simu mwanaume. Namwambia nani anaongea? Anambia huyu msela tu bwana, tunasoma soma wote hapa. Kumbe yule msela ndio amemfanya mpaka akashiba.
Ah. Kamchanganya jamani.
Alivyoshiba basi akarudi na mtoto nyumbani.
Ah.
Nikamwambia basi sawa, haina shida, ila mimi of course umeniharibu kisaikolojia, nimeumia, umeharibu mwili wangu umepungua, lakini injini bado nzima. Yaani kichwani bado na uwezo wa kuanza upya. Yaani ungekuwa umeniharibu kichwani hapo sawa, lakini nimekonda huku, nitakula, nitajua nakula nini, so nitanenepa, nitarudi kama mwanzo and then nitaanza upya.
Mambo itakuwa sawa.
Yeah, mambo itaanza sawa, yes.
Yeah.
Yeah.
Awesome. Make sure you're streaming Sela across all social media platforms and make sure you pull up for the king. He's here to commemorate this moment with us in a very, very different way. So come through as we also celebrate Bongo anniversary.